Mtangazaji, ninakushukuru kakaangu kwa ajili ya hili kutaka kujua zaidi. Ni kweli kuna taarifa ya huyu kijana Khalfan ni kumuitika mwenye miaka 21, ni mkazi wa Karobe, siku ya tarehe 17 mwezi wa kwanza majira ya saa 1:30 asubuhi, majira ya saa 1:30 asubuhi, kijana huyu alikutwa amejinyonga. Yeye kazi yake kweli ni mchunga ng'ombe, ni alijinyonga kwenye zizi la ng'ombe. Chanzo bado kinachunguzwa, lakini mechi ya Simba kwenye mkoa wetu huu ilikuwa tarehe 17 jioni saa 10. Kwa hiyo unaweza kuona mtangazaji kwamba huyu kijana alikufa asubuhi, lakini alijinyonga asubuhi. Sababu zake tunazifuatilia, lakini Simba ilicheza jioni na matokeo yakatoka jioni. Kwa hiyo sidhani kama huyu kijana alikuwa na ubashiri wa kiasi gani au utabiri gani wa kuweza kutabiri hayo matokeo. Kwa hiyo niweze kusema tu kifo cha kijana kipo, lakini kwamba kimetokana na matokeo ya Simba, hiyo inaleta kidogo, maana matokeo yamekuja wakati yeye tayari ameshafariki.
Na nini hasa ambacho nakizungumza kutokana na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii? Maana kuna wengine ambao wanaonekana kama kupotosha.
Mimi niseme tu kwamba tujitahidi kuzungumza jambo ambalo tunafahamu na tujue tunaliongea kwa sababu zipi, kwa sababu kuleta taarifa ambazo si sahihi tunaleta taharuki ambayo si ya msingi kuwepo, na tunafanya jamii iingie kwenye migongano, migogoro ambayo haikupaswa kuwepo. Mimi ninachoweza kuzungumza, anayezungumza azungumze jambo ambalo ana uhakika nalo. Tutambue tu kwamba kwa mujibu wa sheria, sheria inazungumza kwamba kuleta upotoshaji kwenye jamii ama kwa mtu yoyote yule ni kosa kisheria. Kwa hiyo tusije tukaingia kwenye mambo ya uzushi, ambalo uzushi huwa ni kosa kisheria. Tujiangalie tunazungumza lipi, tusiangalie kwenye kupamba maneno na kuleta mikanganyiko ambayo haina tija kwenye jamii yetu. Wajikite katika kuzungumza ukweli.
Na kushukuru sana, naomba nikumbushe majina yako kwa faida ya msikilizaji wangu hapa.
Mimi ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. Majina yangu naitwa Christina Musyan, ni kaimu kamanda wa polisi kwa sasa.
Nakushukuru sana na tukutakie kazi njema hapo Mbeya.
Na mimi pia niwatakie kazi njema, pia niwashukuru kwa kutafuta usahihi wa taarifa kuliko kuendelea na zile zinazoendelea kuzunguka za uzushi. Asante sana.